Devant la presse ce mardi 18 avril au camp de Rumangabo, Nord Kivu, à au moins 55 km de la ville de Goma, le commandant des forces kenyanes, Daniel Rotich, renseigne que la force de l'EAC s'y est déployée pour mettre fin à l'activisme du rebelle du M23.
Hali tulipo tukiwa tunakuja hapa ni kwamba hii eneo ilikuwa inadhibitiwa na M23. Eneo zingine zilizo karibu na hapa pia zilikuwa zimedhibitiwa na M23. Kwa ile maafikiano ya Luanda Agreement ni kwamba lazima waondoke na kurudi, ndio ile jeshi ya East African Regional Force idhibiti eneo zote. Shukrani sana Malifika. Matarajio ya raia ni mengi na tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kwamba ya kwanza ambayo ndio ya muhimu kuliko hiyo yote ni usalama. Usalama ikiwepo, zile kazi zingine zote zitaingia hapo ndani na waendeleze maisha zao. So kwa vyovyote vile tutahakikisha kwamba security ama usalama imerudi kwa hizi eneo ambazo tulio sasa.
Après cette rencontre avec la presse, les professionnels de médias ont effectué une visite dans des endroits jadis occupés par le rebelle du M23. Pendant la marche dans la zone, les reporters de MTV a rencontré les commandants bataillon de l'armée kenyane à Plan Kibumba.
Ningependa tena kurudia kwa majina, naitwa Kanali Obiero. Mimi ndio battalion commander ya Kenyan. Tarehe 12 mwezi wa Novemba mwaka jana ndiposa ndio tulifika hapa Goma kwa sababu ya wito wa kuweza kuleta ile mambo ya nini, peace and stability. Na sasa hivi mkiangalia wananchi ni wengi sana kwenye barabara, ambao ni dhihirisho kwamba kuna ile normalcy inaanza kurudi pole pole. Ningelipenda mngekuja mapema zaidi, mngeona ni kama wanaelekea wengi wanaenda mkazini huku, alafu majioni wanarudi. Mahali ya kwanza sisi kuweza kudhibiti ili tuweze na kuwa na amani ni airport. Airport ilikuwa threatened wakati kwa tumefika, adui amekuwa amerejelea karibu, na sasa sisi baada ya kuchukua airport tukakuja kuchukua hii mahali inaitwa Kibati. Sasa hapa Kibati wenzetu tumesonga mbele ili tuweze kuendelea kudhibiti maeneo mengine, na hiyo maeneo mengine tutaweza kupata nafasi ya kuweza kuitembelea na kuweza kwenda kuiona. Kusudi niwalete hapa, nimesema ni mzuri, ni muhimu kwa wale ambao wameingia, wametoka nchi za nje, waweze kujua wako wapi. Hapa mahali tuko ni mbele ya Goma, nje ya Kibati, na ukiendelea pande ya ile ng'ambo nyingine kwenye ile milima, baada hiyo vegetation, hiyo ng'ambo nyingine ni Rwanda. So hii barabara inaenda kando kando ya Rwanda na pande hii pia ni DRC. Pale mbele ile mlima ambao unaona pale inaitwa Kilimanyoka. Hiyo Kilimanyoka ndio ilikuwa ma defense positions ya hii maeneo. So na tangu tuchukue hapa tukaendelea na kuadvance mbele, sasa tumesonga, kuna wenzetu wako mbele pande ya Kibumba, wengine wako pande ya Rumangabo, wengine wamefika hadi mahali inaitwa Tongo. So kwa hivyo ningelipenda leo tutafanya kitu inaitwa walkthrough, ndio muweze kujua maeneo ni gani ambayo tulikuwa. Itakuwa na kwanza stop shot ya kwanza itakuwa ni pale the forward localities ambao FARDC walikuwa ile mnamo ambao tulikuwa tumefika hapa. Then tukitoka hapo tutaenda tuonyeshe ile maeneo ambayo tulichukua kutoka kwenye M23, tupande pale juu. Natumai mko na boots ya kutosha ya kuweza kupanda hiyo mlima. Tufike pale, tukimalizia pale tuende kwangu mahali base yangu iko ni.
Inaitwa Mama Olive. So when we came in, hapa ndio ilikuwa front line. Naona hizi lines hizi ma vitu vimewekwa. Hiyo ilikuwa ni front line ya forward localities ya FARDC. Hii mahali kutoka hapa mpaka mahali tutawapeleka inaitwa Kanyamahoro feature. Hii yote ilikuwa ni no man's land. So hakuna matendo ilikuwa inaendelea hapa. Watu walikuwa wameangaliana, wanangojea ile wakati walipoambiwa mambo ya ceasefire. So tukisonga mbele, the next stop tutasimama, nitapeleka mahali ya defense ya M23 ambayo ilikuwa ina oversee hii mahali ingine. Alafu kitu nyingine, ile kitu imebadilika sasa hivi, the forward localities ya FARDC wamesongesha mbele, inamaanisha alafu pale nchini wako na barrier ya kwao yaweze kuangalia mambo ya security ya pande juu. So pande ya kushoto wako na defense headquarter yao kando, alafu hapo mbele utakutana na askari yao kwa wingi. Tukitoka pale, baada ya kupita hapo, tutavuka tuende mpaka Kanyamahoro. Pale tutapanda hiyo mlima. Tukipanda ile mlima, mnaweza sasa kujua ile maeneo M23 walikuwa kabla hii process iendelee. Asanteni sana. Ningelipenda turudi tena kwa magari zetu tuende tufike pande ile nyingine.
Ase raia njo.
Ndani ama mbele ama.
La population des zones jadis occupées par le rebelle du 23 mars n'ont pas caché leurs sentiments. Certains parmi eux rencontrés à Kibumba s'expriment.
Mai mai balikuya M23 zatukuya fasi ilitokea njili bapiga bakatoka hapa bakarudia.
Manake M23 ingali juu ilipigana tena hapa.
Ili hatujue fasi ilitokea hata hatukuwaona. Tulisikia bako wanagombana lakini si hatukuwaona.
Ndio mzee, ungeweza tuambia ushirikiano wenu na jeshi hili la East Africa ukoje kijamii?
Tuko nabo salama, hakuna shida yenye tuko nayo.
Kuna patrol wanafanya?
Banafanya patrol yoyote wanaifanya mchana na usiku wanaifanya.
Tumepita tunakuta
Tunasema wakisikilizana ile shida inatoka. Sisi baraia tunapenda tuwe na amani. Amani ndio tunataka.
Maneno yenyewe naweza waambia M23 tunamaliza sawa miezi 2 hatubaone. Mimi ndio ninaishi hapa na population ziko hapa, hatubaone tena hawako.
Leo mumepata amani na mnalindwa na jeshi la nchi za East Africa. Mnadhani suluhisho kuhusu huu mzozo inaweza kuwa nini? Mnaweza penda tena mapigano yaendelee ama watumie njia gani?
Basi mtu anaweza penda mapigano, tunaishi mzuri tena turudie mapigano, antuka tusaidie mapigano ishie hapa, bisirudie tena. Asante.
La force de la communauté de l'État d'Afrique de l'Est EAC, dont les militaires kenyans et burundais y sont déployés dans le cadre de ramener la paix dans cette partie est de la RDC.
Soko inalema kwa kawaida na population iko salama kabisa, hakuna shida.
Hapa kuna jeshi la Afrika Mashariki wa Kenya. Mnaishi nao vipi na je, M23 imeshaondoka?
Tuko na jeshi ya Kenya mali hapa, tunaishi nao kwa usalama, hakuna tatizo kabisa.
Est-ce que M23 ilishatoka hapa?
M23 ishatoka, hakuna M23 hapa. Wakati yenye wajeshi wa Kenya walifika mahali hapa, waliondoka. Jeshi ya M23 ilikuwa hapa kui mlima ya Musego. Sasa wakati yenye jeshi ya Kenya ilifika hapa, M23 iliondoka, tulibaki na jeshi ya Kenya mahali hapa kwa mji wa Rumangabo.
Tunashukuru sana. Wananchi, habari ya saizi? Mnasema njala? Njala, wacha wakubwa tutawapitishia waweze kuona njala itashughulishwa namna gani. Muwe mkae salama.